Waheshimiwa Wabunge, nina mambo mawili ambayo nataka nitangaze wakati ule kabla sijamuita mwenyekiti wa budget, naomba niyatangaze. La kwanza, Mheshimiwa mbunge Francis Mtega wa Mbarali aliwahi kuleta maelezo yake humu bungeni, malalamiko ya swala la vijiji vya kule Mbarali. Naamini kamati ya waheshimiwa mawaziri labda itakuwa, labda I'm not sure, itakuwa labda imepita pita huko katika kipindi hiki, lakini naelekea kama mheshimiwa bado ana grievance kubwa kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo hili nalielekeza kwa kamati ya ardhi, maliasili na utalii kwenye kipindi kinachokuja kwenye shughuli za kamati, nitawapa kibali kwenda Mbarali mkafanye mikutano kule, mtuletee perspective ya wabunge ili tuweze na sisi kuishauri serikali kuhusu jambo hili, kwa sababu limekuwa sugu sana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ardhi, mkumbuke kwenye ratiba yenu ile wakati ule, mtukumbushe muweze kwenda Mbarali. Baadaye tuje tukompare notice zetu na serikali endapo nao watakuwa wameenda huko, walishaenda huko. La mwisho, yuko ndugu yetu mmoja ni mzee maarufu anaitwa Jenerali Ulimwengu. Huyu mzee hivi karibuni amekuwa akiropoka ropoka sana na anavunjia heshima taasisi mbalimbali na watu mbalimbali, lakini kinachotugusa sisi, amekuwa akilivunjia heshima bunge hili na spika pia. Sasa kwa sababu ni mtu mzima, ni msomi mwelewa, tunaasimu anafanya makusudi. Sasa kwa sababu anafanya makusudi, nilipenda nitumie nafasi hii kumpa onyo, onyo kali huyu mzee kuchunga ulimi wake. Haipendezi mtu wa umri wake na uzoefu wake kuwa anaongea ovyo ovyo, anakashifu kashifu watu. Haipendezi. Na sasa cha kusema ni kwamba akiendelea basi na sisi tutaacha ukimya, itabidi watu washughulike naye kwa fronti zote, kiwemo bungeni, kiweko mahakamani na mahali pengine ambapo naamini tu atapata tabu sana, kwa sababu yuko so loose katika kukashifu watu na kudharau watu. Tabu sana. Basi habari mfikie kwamba uvumilivu wetu umefika mwisho. Kiendelea tena mambo yake, basi tutaona nini cha kufanya. Sisi si kama anavyodhani, wala sisi sio mazuzu, wala sio kama anavyofikiri. Yani ana maneno ya rejareja mengi sana ya ovyo ovyo sana. Kiswahili rahisi anatukadiria, yani hajatupima uzito wetu, anakadiria kadiria tu. Sisi sio uzito huo anaofikiri. Ningependa kuchukua nafasi hii. Basi baada ya maneno hayo, naomba nimuite mwenyekiti wa kamati ya budget atupitishe katika hotuba yake ya mapitio ya kazi hii nzuri ambayo budget wameifanya.